Kama bado hujasubscribe na ukumbusha, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo mara nyingine tena tuendelee na darasa la kitiba. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho basi na nyinyi muweze kukipata na nyinyi muweze kuwasaidia wengine. Naam, leo tupate faida kwa zao la karanga. Na imani zao la karanga watu wote tunalifahamu. Sasa leo tupate faida kwa karanga zenyewe, na maanisha ni karanga mbichi. Je, unafahamu kwamba karanga mbichi zina faida gani? Leo tupate faida kadhaa ya nafaka hii ya karanga. Na faida namba moja ya zao la karanga au ya nafaka la karanga ni uongeza nguvu za kiume. Naam, kwa mwenye tatizo la nguvu za kiume, hata uanisi kabisa, kwa maana yani inakuwa haisimami kabisa, pia unaweza ukatumia nafaka hii ya karanga, au kama ndugu yako ana tatizo hili la muda mrefu, unaweza ukamwambia usipuuze wala nini. Wengine anaweza kupuuza kwa sababu anaziona muda wote madukani, anaweza akasema itakuwa ni muongo. Wewe jaribu, alafu leta mrejesho hapa. Watajie watu wako kama watano au watu wako wawili. Lakini tatizo lile la kawaida sio la Kiswahili. Kama linakuwa la kulogwa inakuwa haiwezekani, maana yake huo ni uchawi mpaka uteguliwe. Liwe tatizo ni la kawaida linatokana na punyeto, vyakula hivi vya kisasa hivi, ndo kama hivyo. Cha kufanya unatakiwa unaweza ukachota tu karanga zile kidogo mkononi, kwa sababu sio huku zaidi ni vitu vinakuwa vya kununua. Kwa hiyo vitu vya kununua usitaki kutumia ile kwa wingi kutokana na hali zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo utachota tu kidogo, hata mkono huu nusu yake utakuwa unatafuna asubuhi, utatafuna tena jioni. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, alafu utaleta mrejesho hapa hapa YouTube. Fanyeni hivyo, alafu lete mrejesho. Kama kuna ndugu yako mwambie atumie, alafu alete mrejesho hapa, alafu tuone kwamba inakuwaje. Yaani kama tatizo bado litaendelea kubaki, mimi naweza nikasema tatizo hilo labda saa nyingine la Uswahili, yaani hata kama nafundo hakuna kabisa. We tumia hii alafu utaleta mrejesho. Ila tumia ndo kama hivyo mara kwa mara. Naam, kwa sababu watu wengi sana washakata tamaa, mtu kashangaika mikoa tofauti tofauti, mwingine kashangaika Tanga, kashaenda Mtwara, kashaenda Islam, kashaenda Pwani kwa wataalamu aina tofauti tofauti, lakini tatizo bado lipo. Cha kufanya kwanza, jaribu kutumia dawa hii, kwa sababu matatizo mengi mtu utakuta anahangaika sehemu nyingi nyingi, mikoa hata 10, mwingine anakuambia Tanga shakwenda sehemu fulani shakwenda. Mara nyingi matatizo yale ya kuyatizamia yanakuwa matatizo ya Uswahili. Yana matatizo ya Uswahili, ifanye kutokea tu kwamba tatizo lisilo la Uswahili. Ndio hivyo ifanye kutokea. Kwa hiyo na hivyo hivyo ukatishe tamaa ukasema ame tatizo langu la nini, tumia dawa hii hapo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi, au tumia nafaka hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi. Kama una uwezo wa kuzitengeneza, unaweza ukatafuta mbegu za maboga na unaweza ukatafuta karanga hizi. Kufanya unaweza utatia kwenye kinu, utatwanga, utaanika, baadaye utachekecha, utapata unga wake, utatumia kukorogea katika uji. Utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, au unaweza ukafanya hivyo kwa kila siku kila siku kwa mwenye tatizo lako sugu, mambo yakawa mazuri kabisa. Haijalishi ulipia sana nyeto, sijui ulifanyaje ulifanyaje ulifanyaje, usikate tamaa, tumia na mambo yatakuwa mazuri. Naam, pia nafaka hii ya karanga husaidia kuongeza mbegu za kiume. Naam, kwa wale wenye mbegu za kiume zilizokuwa hafifu zinatoka tu kidogo, basi tumia kutafuna karanga. Yaani fanya kama kutesti, mfano tumia kutafuna karanga kama siku 2 asubuhi na jioni, alafu lete mrejesho hapo. Fanya hivyo tu, kutafuna karanga asubuhi na jioni, kesho asubuhi na jioni, alafu utaleta hapa mrejesho. Lakini kwa katika swala la kuongeza wingi wa mbegu za kiume, hii inakuwa inafanyika asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 na mambo yakawa fresh. Lakini unaweza ukatumia siku 2 mambo yakawa fresh kabisa na mbegu zikawa nyingi na zikawa zinaruka, sio kwamba zinatoka zinafika hapa, zinakaa zinaruka kabisa chup. Naam, hapa kama nilivyosema, kwa sababu sasa hivi dunia ya pesa, kila kitu sasa hivi kinakuwa kinapatikana katika maduka. Kwa hiyo unaweza ukahangaika ukapata mbegu za maboga zipo, kama huku sie zipo, unaweza ukapata hata logo yake Ukanunua na karanga ukazisaga tu ukatumia hata katika uji, mambo yanakuwa freshi, sio mbaya. Ila unaweza ukatumia karanga kama karanga, sio mbaya, na mambo yatakuwa fresh na Mwenyezi Mungu atawasaidia wenye matatizo haya. Kama kuna ndugu zenu wana matatizo kama haya, basi wape darasa hili na wasipuuze, na imani mirejesho itakuja kwa wingi zaidi, kama si hapa basi hata kwa njia ya simu. Pia ulaji wa karanga husaidia uzalishaji wa homoni za kiume kama utapendelea kula karanga hizo mara kwa mara. Naam, pia kwa wale hata akina dada, akina baba, akina kaka, tatizo hili kote kote linakuwepo. Unaweza ukala akina dada, kwa wale ambao wanaokosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, wanakuwa wanakosa hamu, basi utatumia tu hizo karanga kutafuna tu asubuhi na jioni kwa muda siku 3, kwa muda siku 7, mambo yanakuwa freshi. Inategemea na mwili wako uko vipi. Wengine wanatumia hadi ndani ya siku 3 na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Pia zao hili la karanga au nafaka hii ya karanga huwa ina mafuta mazuri ambayo husaidia kulinda afya ya moyo. Endapo kwa weye utapendelea kutafuna karanga hizo mara kwa mara, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa mazuri. Na naombea kwa mtu yeyote ambaye atahudumia nafaka hii, basi Mwenyezi Mungu amuondoshee na hayo matatizo ili ndoa ziwe ngangari. Naam, pia vile vile nafaka hii ya karanga au nasema zao hili ya karanga pia huongeza mtiririko wa damu, maana huongeza damu mwilini, hususan kwa wale waliopungukiwa na damu. Endapo utapendelea kula hizo karanga hizo mara kwa mara, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa freshi na zitatiririka freshi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mna imani mpaka kufikia hapa, watu wengi sana mtakuwa mshajifunza mengi, ila faida ya mwisho, karanga hufanya mifupa kuwa imara kutokana na uwepo wa madini ya calcium katika karanga, na hufanya mifupa kuwa imara zaidi. Na nakuomba usipuuze, fuatilia kwa hichi nilichofundisha mwanzo mwisho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa mazuri kwa 100%. Mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa na ukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau subscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Lengo usipitwe na video zozote zijazo. Mimi sina budi kusema asanteni sana nyinyi mlionifuatilia mpaka tamati ya video hii.